Kwa jina naitwa Abasi Mohamed Lijemi, mkazi wa kata Chemchem, wilaya ya Rufiji. Kwa nafasi yangu kwenye chama ni katibu wa itikadi na uenezi wa kata ya Chemchem. Nasikitisha sana na mradi wa Mwalimu Nyerere ambao umekuja kwetu sisi Rufiji kama fursa ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametuletea Rufiji. Lakini kiukweli kabisa mradi ule sisi tumeupokea kwa dhati, na tukiangalia kwa haraka haraka Rufiji hatuna mradi wowote mkubwa ambao unaweza kuchukua vijana wengi katika fursa ya ajira kama mradi wa Mwalimu Nyerere. Lakini pia rais alivyokuja kufungua mradi ule, kuna maneno aliyaongea kuwa hii ni fursa ya Warufiji, na kauli yake mbiu kila siku huwa anasema asili ya mradi utakapokuwepo vibarua wengi, wafanyakazi wengi watokane na walio karibu na hilo eneo. Lakini cha ajabu mradi wa Mwalimu Nyerere ukienda katika genge la wafanyakazi 20 au 10 unakuta Warufiji mmoja au hamna kabisa. Asilimia 90 ya wafanyakazi walio katika eneo lile ni watu wa kutoka katika kanda ya Ziwa. Hatuzungumzii kabila, hatuzungumzii dini, lakini kiuhalisia Warufiji wenyewe tumekuwa ni sehemu ya kunyanyasika, tumekuwa ni sehemu ya kutokusikilizika. Yani, na ukifuatilia hata wale machiala waliokuwa kule ambao wanasimamia ajira, hakuna hata mtu mmoja mwenye asili kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa anasema. Sasa tunaendelea kupatwa na shaka, na huwa tunakwenda kumlalamikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini cha ajabu mkuu wa wilaya ashtuki, na hata kama atakuwa anaenda Stigo awafiki watumishi kuwajua wanafanyiwaje, wanatendewaje na haki zao wanazipataje. Lakini kiachilia mbali hilo la mkuu wa wilaya ashtuki juu ya matatizo yetu, kuna changamoto nyingine moja ambayo juzi ilitoka ajira ya madereva wa mradi wa umeme ambao ni wa Mwalimu Nyerere. Mradi ule wamekuja watu kutoka Stigo ambao ni maichiara ambao wanasimamia ajira, wamekuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, wamefanya usaili. Usaili ule una maksi 100, lakini maksi 50 katika kuendesha gari, maksi 20 kwa ajili ya maswali na kuna maksi 30 za darasani. Cha ajabu wamemaliza interview, idadi ya wanaotakiwa kuajiriwa hawajaisema. Pili, hawakutoa maksi ni nani na nani amechukuliwa. Na staili hii sasa inaendelea kutuia shaka sisi Warufiji, kuonekana kuwa mradi ule sisi huwa wanatangaza ajira Rufiji, lakini wanachukuliwa watu ambao sio Warufiji. Kilio chetu sisi Warufiji, tunaomba fursa ikija Rufiji basi wapewe Rufiji. Mpaka leo tunazungumza hapa, interview imefanyika tarehe 5. Interview imefanyika tarehe 3.
Ombi lako ni nini kwa Mheshimiwa Rais?
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, Warufiji tuna matatizo. Matatizo tulionayo tunaomba atutembelee. Hata kama hakuja kwa kipindi cha miaka 5 hiki, sisi tuna imani na Mheshimiwa Rais, tuna imani naye kweli kweli. Ombi letu sisi awamu hii tutampa kura kwa kishindo, ila tunamuomba endapo atakapokuwa amepata kwa kipindi hiki, sidhani kama atawahi kuja, basi atakapokuwa amepata basi ruti zake zisiishi kuja Rufiji, ili na sisi tupate kuwa salama, kwa sababu Rufiji hatuna ngao, Rufiji hatusaidiwi. Warufiji wanaishi kwa mazoea kama ambavyo rais anakemea. Hilo ndio ombi langu kwa rais.